Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Yeah, wazee wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kile tunachokupa. Naam, kama unavyojua mambo yanazidi kunoga, mambo yanazidi kuwa mazuri. Wanakwambia timu ya wananchi, mwekezaji mwananchi mwenyewe. Sasa katika timu ya wananchi wanakwambia mambo yamezidi kuwa fire on fire, yani makampuni yanajitokeza zaidi ya makampuni. Mpaka hivi sasa wanasema makampuni takribani 8 yote ya kimataifa yamejitokeza ili kutia noti zao au kuweka mpunga wa kutosha katika klabu ya Yanga kusaidia timu hiyo iweze kuendesha mambo yake vilivyo. Kama unavyojua Yanga inakabiliwa na mechi nyingi za kimataifa, mechi za ndani, ligi ndio hivyo inaanza, na changia Yanga kiukweli watu wanataka iwe historia isiendelee kuwepo tena, kwani mashabiki wameshaichangia timu yao vya kutosha, na hivi sasa ni muda muafaka kwa timu kujiendesha yenyewe kama timu yenyewe ya Yanga African Sports Club ya Dar es Salaam. Kama unavyojua wanakuambia daima mbele nyuma mwiko. Sasa Yanga wanakuambia yule aliyekuwa mwenyekiti wa timu hiyo Yusuf Manji, mzee Yusuf Manji tayari amesha saini, wanasema amesha saini bondi ya takriban bilioni 25 kwa ajili ya kuweza kusaidia udhamini wa timu hiyo, na yeye anasema kampuni yake ya Quality Group tayari ipo katika mchakato wa kuangalia brand gani au product gani iweze kuidhamini timu ya Yanga, kama Mo alivyofanya. Unaona logo za Mo kwa Simba, kuna ile logo kama za Mo Extra, Mo nini, Mo nini, yani hiyo yote ni kuhakikisha kabisa kwamba mambo yote yanakwenda kama yalivyopangwa. Hivyo neema inakuja jangwani, neema inadondoka jangwani. Mzee Manji tayari yuko fresh kwa ajili ya kutia mzigo kuweza kuungana harakati na mzee Mshindo Msolla, mwenyekiti mpya wa timu hiyo, ili waweze kulisongesha na kuhakikisha kabisa kwamba Yanga inakuwa nguvu moja daima, mbele nyuma mwiko. Kama unavyojua timu ya wananchi, mwekezaji mwananchi mwenyewe. Tunaona makampuni yanavyozidi kumiminika katika klabu ya Yanga, hiyo inaleta hamasa na neema kwa wapenzi wote wa soka, wachezaji wa Yanga na benchi zima lote la ufundi, na inaleta afya pia katika soka letu la Kitanzania. Usahau kusubscribe Vumbua TV.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.